Yo, mambo vipi guys? So welcome to Gabicast the podcast. Leo I'm privileged kuwa na my brother here, anaitwa PRIOH. PRIOH is one of my online bros. Tumekuwa nao for almost 3-4 years sasa hivi, au sio? So leo tutaongea kuhusu forex. Hii podcast nimeipa jina ya Digital Bulls and Bears. Kwa hiyo tutaongelea kila kitu kuhusu forex. Forex ni nini? PRIOH atajiintroduce, ameingia kwenye hii game lini, how to make it in forex, the hardships. Pia tutaongelea vitu vingi, forex scams. Watu wengi najua mnapigwa hapa, au sio? So my brother, karibu.
Asante sana, asante sana.
Hapa tuna sehemu nne za podcast yetu. Sehemu ya kwanza inaitwa Nilipotoka. So hapo utajieleza wewe ni nani, unafanya nini, ulianzaje na kitu kama hicho.
Sure.
Then sehemu ya pili kuna session tunaita Unyama. So hapa ndo the main lengo ya hii podcast, tutaongelea hapo. Alafu sehemu ya tatu tunaita Maokoto. How do you make money in trading? How do you make money in forex? Na vitu kama hivyo hapo. Na sehemu ya mwisho ni nayeyuka kama conclusion na vitu kama hivyo hapo. So let's start. Who is PRIOH? PRIOH, mi nakujua kama PRIOH Trader, your legal name na nini, na umetoka wapi, vitu kama hivyo hapo.
Yeah. So wengi wananijua kama PRIOH360, lakini jina kabisa la kitambulisho cha taifa naitwa Amani Felix Ndunguru, unaona?
Yes.
Kwetu Songea, kwa sababu ndio sehemu ambapo nimekuwa. Nilizaliwa huku town da, lakini nimekuwa mkoa. Umeona, nimesoma.
Wakunyumba.
Nimesoma kule shule ya msingi St Joseph. Sema kuna kipindi fulani hivi mzee anaonekana kama
Okoto likazingua.
maokoto yakachanganya, kwa sababu ndugu unajua pia wako wengi, kwao nikahamishiwa.
Family pia zinaendaga kwenye beer market tunaita.
Naam. Nikahamishwa, tukaenda kwenye shule moja inaitwa Sokoine. Hii Kidumu na Mfagio. Kipindi hicho unaenda unaongea Kiingereza tu, hata mambo ya mwalimu sijui ni teacher, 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 teacher.
Naijua Sokoine. Unajua mimi nimesoma Songea Boys, so Sokoine ni karibu na sehemu nilikuwa naishi kabisa, and I know the place.
Sahi, so Sokoine pale ni karibu na nyumbani, kwa hiyo ilikuwa ni unaamka unaenda hivyo. Kwa hiyo nikaendaenda hivyo class 7 ile, unajua shuleni kidogo zilikuwa zina charge. Kwa hiyo darasa 7 ile
Kipanga.
kafaulu Mzumbe. Kipindi hicho kifaulu Mzumbe, unaona.
Kipaji.
Yani mtaa mzima wanakufahamu, umeona.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nikaenda Mzumbe pale, nimesoma form 1, form 4, form 4 nikatoka pale nikafaulu shule inaitwaje sijui nimesahau, lakini iko pwani pwani.
Kibiti.
Hii shule ambayo nadhani amesoma sijui na Amrisali pia amesoma, inaitwaje?
Sio Kibiti, I know, I just know Kibiti ndo shule ninayojua pwani.
Kuna shule moja Lugoba something Lugoba.
Oh, yes, Lugoba, yeah.
Mimi ndo nilichaguliwa pale nadhani.
Lugoba. Lugoba iko Bagamoyo, I think.
Exactly, nilichaguliwa pale bana matokeo.
Yeah.
Lakini sasa sikwenda kwa sababu niliwahi kwenda shule ambayo tulikuwa tunaenda mapema zaidi kwa panda hili. Kwa nifanya interview kule, nikaenda pale nikapiga PSB pale.
Okay.
Kutoka pale nikaenda zangu UDSM pale.
Kiomboi Mbeya moja.
Nimpiga pale panda hili pale form 5 form 6, katoka pale kaenda zangu UDSM nikapiga botanical science. Sasa botanical science mwaka wa kwanza ule nikapiga piga fresh, unajua sana. Lakini nakumbuka siku moja rafiki yangu aliniletea opportunity ya network marketing.
Oya, kushoto kulia 90.
Yani mimi binafsi kwanza mpaka kesho mimi namshukuru sana jamaa yangu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa amenitoa kwenye ile ulimwengu wa kufikiria kitotototo. Unajua kuna ile namna fulani unakaa unawaza tu nikitoka hapa nikafanya kazi sehemu fulani, lakini hujawahi kuwaza kama you can be self-made. Kwa hiyo jamaa alivyonipa hiyo opportunity
Yes, sure. Actually, there's no one, yani mara chache sana kwa kuta mtu maybe anasema nikitoka hapa nikaajiri nani ukiwa chuo kichuo chuo ile.
haipo hiyo. So nimetoka pale.
Ngumu sana.
Kwa hiyo jamaa aliniita mwanangu, siku moja nimeingia ofisini nini. Fika pale ilikuwa jioni mwanangu, saa moja moja nikapigwa good morning kama kawaida.
Good morning millionaire.
Hivyo.
Yes.
Kwa hiyo nimekuwa Na mindset ile ya kwenye network marketing. Kwanza moja kati ya vitu ambavyo I really appreciate ni watu wanaofanya network marketing. Yani you guys are heroes, to be honest, kwa sababu ni moja kati ya biashara ambayo inakuwa received negatively sana kutokana na sio tatizo sio biashara, tatizo ni namna watu wanavyoifanya.
Yeah. Yeah, sure.
Watu wanaifanya kama unamchukua tu mtu unamjoin, alafu unafanya hivyo, wanaifanya ionekane kama pyramid scheme.
Yes.
Lakini by the way, ukiitwa kwenye network marketing yoyote, lazima uende pale ununue bidhaa na wewe uuze sasa bidhaa. Kwa hiyo it's a business ambao watu wanauza bidhaa, lakini bad enough ni kwamba watu hawainarrate kwa namna hiyo, wanaonekana kama wanaingizana tu, wanajoin wanajoin hiyo.
Wanaiperceive vibaya. Yeah, sure.
So shout out to network marketing. So pale ndo nadhani nilipoanza kupata nakumbuka hata ile urge ya kwanza hata kusoma soma vitabu. I am a good reader.
Yeah, sure.
Ilianza pale, umeona?
By the way guys, if you want some books here, ana bookshop yake, mimi nimenunua leo vitabu kama vitatu hivi. So kuna hii 100M Reads, kuna .com Secrets, kuna Hooked. Hizi ni moja kati ya vitabu ambazo nimezinunua. Nataka nizisome maybe for the next 2 3.
Yeah, so bookshop inaitwa Bookish Avenue.
So you can just, okay.
Bookish Avenue, yes.
Bookish Avenue kwa Instagram, yeah.
Instagram Bookish Avenue TZ, tupo pale Kariakoo. Kwa ukienda kwenye page Instagram, you can search Bookish Avenue, you can get whatever you want, any book unataka, either fiction na non-fiction pia, they are available.
Yeah, sure.
I did that business kwa sababu ni I love reading. Kwa hiyo yani unajua ukifanya kitu unachokipenda, hata kama hamna mtu anakuja kununua, unanunua kitabu unakisoma mwenyewe au unakiweka library kwa ajili baadaye wanao waje kusoma.
For sure.
So
So by the way, hiyo spirit imetokea kwenye network marketing.
exactly, kipindi hicho ndo hivyo.
Yeah, sure.
So kipindi niko katika network marketing, I met couple of friends, umeona.
Yes.
Mmoja kati ya rafiki yangu alikuwa anaitwa Lodrick, he is one of my best friends. Sasa hivi yuko pale Muhimbili pale, umeona. Jamaa alikuwa anakuja ghetto, alikuwa na ghetto pale Mawasiliano, alikuwa na kageto fulani pale Mawasiliano kipindi hicho.
Yes.
Sasa kipindi hicho kwenye mambo ya chuo sasa huku nimeanza kama yani unaenda leo unaenda baadaye sasa sikutaka hata kwenda kufanya ile kusimamisha, unajua kusimamisha wanaita nini? Kuskip, una skip nini?
Kuskip, kupostpone, yes.
Kupostpone, ehe. Sikutaka kupostpone kwa sababu kwenye network marketing tulikuwa tunasema yani kuna ile namna fulani nasema unachoma boti. Kuna story fulani very famous on the internet kwamba ukitaka kuwa committed unaenda sehemu, kuna sijui mfalme alikuwa anaenda kupigana vita, alivyofika baada hapo akaunguza boti afu akasema twenzetu vitani. Kwa hiyo the only ticket ya kuna nini kuwin na kutengeneza boti jingine.
Sure.
Kwa hiyo yani hicho ndo ilikuwa hivyo. So mimi nikasema basi ngoja nichome boti. Kwa hiyo nikaanza kupambana kwenye network marketing. Tukaenda tukaenda tukaenda. Sasa from network marketing nikakutana na marafiki, umeona. Nakumbuka the first time I nime encounter trade, nilikuwa namuona jamaa yangu yuko Play Store. Unajua Play Store kuna ukiandika tu beginners for forex nini, inakuja application kama vitabu sijui nini, yes, course na nini hivyo za nanili.
Yes. Yeah. Causes nini?
Kaona mwanangu yuko na daftari, yuko serious vibaya mno, umeona, anapiga piga pale na nini.
Nakula msuri.
Mimi nimetoka zangu huku kufanya follow up. Unajua follow up, mtu umemuelezea biashara alafu anakuwa kama haelewi hivi, unaenda unamtia maneno, unamtia maneno.
Wanaitwa prospects.
Yes, unamtia maneno prospect mpaka anajiona kama da the only way hapa ni kununua hii bidhaa.
Kununua.
Umeona? And uongo mbaya, I was very good in that prospecting. Yani nilikuwa na follow up amazing. So nakumbuka network marketing, yeah, of course ilinifikisha sehemu nzuri. Of course I bought my first car nikiwa nafanya network marketing. Yes, nilikuwa na Mark X kipindi hicho.
Sure.
Na I lost the car also in network marketing kwenye mbanga mbanga za hapa na pale, mara sijui nini, umeenda sehemu, unajua mambo za hapa na pale ni kawaida.
Sure.
Of course winning and losing is part of the game.
Yeah, of course. Kabisa.
So moja kati ya kitu ambacho ilifanya ni believe in forex, kwa sababu unapata opportunity lakini you don't know nani amekuwa successful katika forex, ni unasikia tu.
Yeah, sure.
Na moja kati ya kitu ni kwamba hujui hata nani anafanya forex, yani who else outside. Umeona? Sasa kipindi kile hata Instagram pia nilikuwa yani sio sana. Sasa ndo kaingia Instagram ukaandika forex unakutakuta watu na yes.
Watu wengi na wote ni wa nje probably.
wa nje, lakini moja kati ya jamaa ambaye kidogo huyo alikuwa nikisoma nani zake zinanivuruga alikuwa ni Sajefu. Uongo mbaya. Jamaa alikuwa anaandika maparagrafu fulani hivi ambayo nilikuwa nikisoma nasema
Yule jamaa anasemaga ni self taught au ama gifted copywriter probably.
Yani jamaa alikuwa ananitiaga hasira sana. Nilikuwa najiona kama yani unajua kuna zile story miaka 21 nimeenda sijui, yani kuna namna fulani hivi.
Kuna exposure mtu anaipata at a very young age.
Mpaka ukaanza kujiuliza hivi mimi nafaa nini, unaelewa? Of course alikuwa ni wake up call kubwa sana. Of course kwa nikapita pita hivyo, umeona. Na unajua ile as a beginner sometimes una text mablaza na nini. Lakini wanakupiga bati. Kwa sababu ndio hivyo, you are nobody.
Au mwanangu nao ulikuwa ndo wale nilikuwa nasema unamtext na ambia, "Oya bro, mimi nafanya botanical science." Unaenda kuongea na mtu wa forex afu unasema, "Oya, mimi nafanya botanical science." So botanical science inafanya nini kwenye forex?
Mambo ya to share idea.
Eh, tushaidia.
Kwa hiyo yani of course ilikuwa ni ngumu sana, lakini moja kati ya siku ambayo nikasema now I will start believing in forex ni rafiki yangu Rodrick.
No.
Alilipia account management na jamaa mmoja South Africa. Unajua wa South walikuwa wengi kipindi fulani. Nakumbuka hiyo ilikuwa ni 2019 mwishoni mwishoni wa South, yani ndo sasa awareness. Unajua zamani kipindi 2017 2016 watu wanaanza kuwa aware na forex, wengi Bongo walikuwa hawafahamu, lakini wengi 2018 2019 2020 hapa awareness ile ya forex imekuwa kubwa sana.
For sure. Kubwa.
Watu wengi wakaanza kufahamu kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa forex, kumbe kuna watu wana trade. Kwa South Africa kwenye magroup na nini hivyo, jamaa alilipia kitu kia account management. Mi sijui hata alideposit $200 mwenyewe, yeye ndo anajua jua hata kuweka weka order nini ana ehe.
Oda nini, ha?
Akampa account yule mshikaji, akanionyesha, akaniambia hii hapa ndo hela nimepata. Nikamwambia uongo, toa. Umeona, akaitoa nani, ikafika Mungu jamaa na milioni 4.
Dadeki.
Aya, sijawahi kuamini kwamba ni biashara ambayo inaweza ikatoa that amount of money, lakini ile hela of course ilinichanganya. Na yeye mwenyewe, sio mimi peke yangu, yeye mwenyewe pia ilimchanganya. Sasa
Pesa ya kudownload hiyo wanaita mtaani.
Sasa ubaya wa forex ni kwamba hela ambayo wewe mwenyewe hujui umeifanyia kazi vipi, ni kwamba umesikia tu mtu anafanya account management na nini. Uwaga kuna namna fulani unatakaga yani uinvest kwenye forex in such a way kwamba ununue more vitabu, ulipie course na nini, vitu kama hivyo, unaenjoy kidogo, ndio hivyo.
Kila kitu.
Lakini from there mimi niliamini kwamba it is possible.
There's money to be made in the market, right?
Yes. Sasa baada ya hapo sasa network marketing kuna negativity fulani iliingiaga nchini hapa. Of course wanasemaga negativity inabidi zisikupush down, lakini kipindi hicho sio kwamba niliacha because of those negativities, no, lakini passion yangu naona kama ilikuwa imehama, kwa sababu nilikuwa naona there is a possibility. Mimi sipendi hela zenye kelele. Unajua forex ni hela fulani haina kelele.
Haina kelele, sure.
Umeona, upigani na mtu, ni wewe tu unapigana na broker hapo, akikupiga fresh ndio hivyo. Yani it's you against you. Umeona? And mimi naweza nikasema it's one of the most dangerous business, kwa sababu yani dangerous business kwa sababu inakufanya wewe ufight against yourself.
Yeah, sure.
Umeona?
I call it the hardest way to make easy money.
Exactly. Ndio maana anasema a successful trader is also a successful person, kwa sababu mpaka mtu unakuja kuwa successful in trading, at least unafanya
Exactly. Hata personality yako ina change.
Exactly.
FBK anasema it's not for the cry babies. Ndio maana unaweza kuta dogo ana trade ana miaka 19, 20, lakini mindset, vitu anavyofikiria hata watu wa miaka 50 hawafikirii, au vitu site anazopita, vitu anajifunza, unaelewa?
Sahihi.
Hata watu wa miaka 50, 40 hawafikirii. So tuame kutoka kwenye introduction, twende moja kwa moja kwenye part ya pili ya unyama. So nataka tu discuss, yani hii podcast mi nakujua mwanangu, tutaongea mpaka kesho, lakini let's make it short kidogo.
Sahihi.
So nataka tuende kwenye unyama, tuelezee kwamba forex ni nini, yale magrafu watu wanaona ni kitu gani, au sio? Does it mean kwamba forex ni sawa na bureau, ama forex ni sawa na nikienda benki na exchange pesa nampa T shillings akanipa dollars, au sio? Ndo hicho kitu unachokifanya? Kama ndo hicho kitu, kwa nini mimi sija hapa mwanangu niwe tu nakupa ma cash nini, unanipa dola au unanipa, au mimi nakupa dola unanipa ma T shillings, unaelewa?
Of course, yeah.
So nitaka tuanze hapa na introduction kwa beginner dogo tu ameanza mwaka wa kwanza chuo, amesikia forex, wewe unamwambia Forex ni kitu gani?
So talking about forex, simply unaweza kusema foreign exchange ni soko la kubadilishana fedha, sawa. Sasa kwenye kubadilishana fedha kuna namna nyingi. Kuna kama ulivyosema hiyo mtu unavyoenda bureau sio sawa na sisi tunachokifanya as traders, kwa sababu kwenda kufanya exchange, kwa lugha ya kibiashara unasema una trade pesa, sio hivyo? Lakini namna ambavyo sisi tuna trade it's very different. Sisi tunanunua kitu kinaitwa contracts. Umeona? Kwa hiyo sisi Unanunua mkataba.
Mkataba.
Umeona? Kwa hiyo
Yani so it's like kama vile benki nikienda, kuna mtu anapeleka pesa, au sio? Alafu kuna mtu anaweza kupeleka mkataba wa nyumba yake benki na akakopa.
Exactly.
Kwa ule mkataba ni sawa na nyumba, yani nyumba halisia kabisa, is almost the same, si ndio?
Sawa sawa. Yes. Na ndio maana kuna kitu kinaitwa contract size. Ehe, kwa hiyo manake kuna size ambazo kuna standard contract, kuna mini contract na micro contract ambazo sasa sisi kwenye MT4 huku ndo tunaziona kwa access, tuna access kwa mfumo wa lot size. Kwa mfano ukiwa unatumia lot size ya 1 and above, manake wewe una access standard contract. Sio hivyo? Ukitumia lot ya 0.1 mpaka 0.9 upo kwenye mini contract. Kwa lugha nyingine wanasema one standard contract ni sawasawa kwenye forex, lakini ni sawasawa na 100K unit. Umeona? Kwa lugha nyingine, kwa Kiswahili tu ambacho chepesi zaidi ni kwamba huwezi kutumia loti ya moja kama hauna dola 100,000 sokoni. Umenielewa?
Yes.
Hauwezi kutumia loti ya moja kama hauna kuanzia dola 100,000. Sasa sisi tunavyoweza, sisi sasa unaweza ukauliza swali, kuna trader ana deposit dola 100,000 ama kuna trader ana deposit dola 50,000?
Kuna access vipi?
Wapo of course, lakini je, sisi tunao deposit dola 100, dola 200, how can we access hizo units nyingi? Ndio maana broker akaja akatupa kitu kinaitwa leverage. Kwa hiyo ukienda kwa broker kuna leverage. Kwa pale leverage unachagua. Kwa mfano ukiwa na leverage ya 500 ratio 1, maanake hela yako inazidishwa mara 500.
500.
Kwa hiyo ukideposit dola 100 sokoni unaonekana na dola 50,000. Wewe ukiwa na dola 50,000 upo kwenye mini contract. Unaweza kutumia maximum lot size ya 0.5. Umeona hapo?
Exactly.
Yes. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Tunakuwa na retail traders, kunakuwa na broker katikati ambaye anatuwezesha kuweza kuaccess sasa hizo kununua hizo contract kwenye
Okay, so I get it. So simply a forex trader ana trade contract. Sawa? Na sio Actual pesa ambayo watu wengi wanafikiria.
Exactly, ana trade contract. Not actual money, yes. Ni mkataba.
Okay, that's nice. So nataka tuende moja kwa moja tu, tusizunguke sana, au sio?
Sawa.
Can one make a living in forex, ama wewe umeweza ku make a living kwenye forex? Mi nakujua unafanya mishe nyingi hapa, tumesema una store ya vitabu, so probably all this money imetoka kwenye forex. You have mashamba na kuonaga uko shambani, uko Songea, wapi wapi.
Forex, yeah, of course. Of course, yeah.
So is it possible kwa mtu ambaye ni newbie ama mtu ambaye anaingia kwenye hii game anaweza ku make a living kwenye forex na kusema hii ndo kazi yangu naifanya full time na huu ndo mchongo wangu yani kabisa?
100%. Tatizo kubwa linakuja kwa sisi wa Tanzania ni kwamba the way forex imekuwa narrated kwa watu ni kwamba ni biashara ambayo you get money fast. Yaani mtu anataka aingie anasema bana, Alafu kuna lugha fulani huwa inatumika inaonekana kama it is something very easy, something ambacho unaweza tu ukaenda ukafanya.
Pata easy money.
Umeona? Utasikia especially ukiwa unaongea na newbie unasema imepanda imeshuka, dola imepanda, dola. Kuna lugha fulani hivi ambazo yani zinafanya forex ionekane kama biashara fulani hivi.
Hadi watu wanasema unachezaje forex?
Ehe, hiyo unachezaje forex? Umeona? Kwa hiyo yani mimi nacheza, unajua, lakini that is the real business. Na for the information, of course, ndo business kubwa kuliko business yoyote duniani.
Of course.
Circulation ya more than 6.7 trillions per day. Kwa lugha nyingine Dollars, yes.
Dollars.
Kwa lugha nyingine trader mmoja kwa siku unaweza ukapata more than a trillion dollar as profit, kwa sababu soko lina mzunguko mkubwa sana.
Mzunguko mkubwa, Yeah, sure.
Yes.
Na liquidity ikawepo yani kwenye market.
Mno.
Watu hawaelewi hivi vitu. Mtu these people wananunua hisa na nini watakuwa wananielewa. Kuna time like hisa za kampuni X Mtu anazo kibao lakini hawezi kusell. Ni kwa nini? Kwa sababu hamna hiyo liquidity. But when it comes to forex, ina liquidity ya $6 or $7 trillion. There's no way mtu ukashindwa kuuza ama kununua asset. Yani like hata tukisema tuichukue leo asset ni hii pillow, tukaiweka kwenye forex market, tukawa tuna trade contracts za pillows, still bado liquidity iko pale, tofauti na market nyingine yoyote.
Exactly.
You get it?
Na kwa lugha ya kitaalamu tunasema kwamba ukiwa una sell, ukiwa wewe una sell and you are in profit, unavofunga trade, kwa lugha nyingine you are buying.
Yes.
Sijui unanielewa?
Yes.
Manake ili wewe ufunge, ili position yako ifunge, manake huo umefanikisha hii transaction ya kuuza, lazima kuna mtu awe amenunua. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba at every price point somebody else is making decision, somebody else is buying, somebody else is selling.
No, excellent. Yes. Yeah, sure. It's selling. Exactly.
Na ndio maana I always tell people kwamba ukiwa unataka upate understanding nzuri ya forex, stop defining forex kwa mfumo wa support, resistance, all these terminologies ambazo watu wenye different strategy wanakuja nazo. The best way ya kuunderstand what is really going on na jinsi ya kuweza kutengeneza kitu chako, namna ya kuapproach vizuri, ni kuweza kudefine forex in term of bulls and bears, yani sellers and buyers.
Yes.
Umeona? Yes.
Kama ninavyoita title ya leo kwamba the digital bulls and bears.
Yes. That.
Yeah, so let's go to another question, like how much should, yani umeongelea hapo mtu anaweza kumake a living kwenye forex. So mtu anahitaji invest nini? So to me what I know ama mimi narrative nayokuaga nayo kwenye mchongo wote ni kwamba investment sio pesa tu peke yake.
Exactly.
So kuna vitu vingi ambavyo mtu inabidi ainvest ili awe profitable, sio kwenye forex peke yake. Umesoma panda hili, mshua alikuwa analipa madusko pale, au sio?
Sahihi.
Ukienda chuo watu wanalipa pesa, lakini investment ya pesa peke yake ilikuwa haitoshi. You have to go na usome, uchimbe, uende discussion, all this stuff. So nitaka kuelewa kwamba swali A, mtu inabidi ya invest nini ili awe profitable kwenye forex. Swali B, kuongezea hapo ni kwamba je, forex ina fixed returns? Kuna mtu anakuja anakwambia, "Yo bro, na dola 100 nikianza kujifunza forex nitakuwa natengeneza shilingi ngapi kwa siku?
Exactly.
Nitakuwa natengeneza shilingi ngapi kwa mwezi? Au nikikupa unitradie nitakuwa natengeneza shilingi ngapi?" So naomba uyajibu hayo maswali mawili kiundani zaidi, cause ni moja kati ya maswali ambayo yanawasumbua watu wengi when it comes to forex.
So when it comes to investment, what you are supposed to be investing kwenye forex mpaka ufike point ambao unasema kweli hapa kweli I am a trader. Cha kwanza ni kuinvest muda. Unajua kwenye biashara hii ukiwa unaingia for the first time, watu wengi tunaingia kwa sababu tumeona hela.
Yeah, sure.
Obvious, hata mimi kitu kilichonifanya niendelee kupambana sana kwa sababu niliona kwamba there is a possibility ya kufanya withdraw ya hela kubwa kama vile, umeona. Lakini kipindi nimekaa kwenye forex, nimekaa couple of years, nikaja kugundua knowledge ni kitu kikubwa sana, na understanding na maanisha sio tu kuunderstand kwamba kuna support na resistance, no, lakini kuelewa kabisa kwamba hii biashara nina deal na nini. Nadhani moja kati ya kitu kikubwa kwenye mafanikio ya sehemu yoyote ni kuingia deep na kuunderstand hiyo business ina deal na kitu gani, ili wewe ujue hapa mimi hata nikifanya hivi naingia wapi, natokea wapi.
Yes.
Hicho ni kitu kikubwa.
Yes.
Na education is not, yani wanasemaga kwamba YouTube iko sawa, ina kila kitu na watu wanajifunza.
Yeah, sure. Of
Mtu kuinvest muda kusema niende YouTube ni nanili nianze moja, of course itakuchukua muda mrefu, that's obvious, lakini hautotoka mtupu.
course. Yeah, exactly.
Lakini kuna watu of course ambao wanatoa hizi educations na nini na vitu kama hivyo, yes.
Yeah, sure.
Na kwenye watu wanaotoa educations hauwezi kupata complete package kwa mtu mmoja. Kitu ambacho naona hata watu wengi sana wanalalamika, utasikia nimeenda kwa mentor fulani, sijui kanifundisha, sijui mentor yule hajui. Hapana, kwa sababu hata vitu ambavyo ulivyoenda pale ukaenda kuvichukua ulikuwa huvijui. So yeye amekupa kile kitu ambacho yeye anakifahamu.
Exactly. Ni wewe uliona potential kwake, sio yeye aliona potential kwako. Like you were not a potential student, but wewe uliona potential kwa huyo mentor, si ndio?
Exactly. Yes. Yes. Kwa hiyo yeye atakachokupatia hicho kichukue, usianze kulalamika, just go on.
Yeah.
Ukiona kinakufaa, kinakutosha, then move. Ukiona hakikutoshi, Keep searching, kwa sababu mi naamini kama una lengo na una nia ya kusema kwamba I wanna be successful in this trading. Mi mwenyewe kufika hapa sio mtu mmoja ama nimesoma sehemu moja ama nimechukua material moja ndo from that material ndo imekuja kunifanya niwe hapa, umeona?
Oh, for sure.
Kwa sababu right now, obvious, I'm very flexible when it comes to trading.
Yeah, sure.
Kwanza na trade pair moja tu right now, umeona?
Yeah.
I'm very flexible, naweza nikatrade hata, naweza nikaingia hata kwa mwezi unaweza kukuta nimefungua position hata nne tu, lakini zamani nilikuwa nadhani kila siku na vitu kama hivyo.
Kila siku.
Sasa
Muda wote uko kwenye MT4 unaangalia, oya oya.
unaangalia, lakini right now I'm flexible, unapata nafasi hata ya kutengeneza vitu vingine kuvibuild, kwa sababu tupo kwenye 20s ambazo exactly, umeona?
Yeah, sure. For sure. Una trade bila stress. Yeah.
Yes, hiyo katika swala la kwanza. Swala la pili ilikuwa
Does forex has a fixed return? Wale washikaji wanakuja, oya na dola 100.
yes, sasa yes,
Inakuwaje?
moja kati ya kitu ambacho traders inabidi waelewe today ni kitu kimoja kwamba ukiwa una trade, kitu wewe cha kuzingatia sana na cha msingi kwako is not hela ambayo unakuja kupata, because there is 6.7 trillion.
Yes. Yes.
Yani unaweza ukapata hela yoyote ile unayotaka forex.
For sure.
Kitu cha muhimu cha kuzingatia ni how much are you losing. Hicho ndo kitu cha kukiconsider. Kwa hiyo hakuna fixed return, kwa sababu your risk should be, sio ajira,
Sio ajira hii kwamba au nini day worker kwamba wewe 10,000 kwa siku.
sio day worker. Yes, ehe, hapana.
Yeah.
Na mimi hata pia na discourage hata wale mtu anajiita mimi ni day trader, labda mimi ni, hapana.
Yes. Yes.
Wewe una trade, either sometimes position inaweza ikakutaka utoke within one day, sometimes position inakutaka utoke within 2 days.
Yes. It's a market ina decide, sio wewe.
Market structure, not you.
Yes.
Kwa hiyo manake all you can control is only your risk, the reward unaiachia market, umeona?
For sure.
Wewe unaweza ukajisemea kwamba kama aha, mimi my setups labda nataka setups ambazo zinaweza zikanipa kuanzia 3 ratio 1 risk to reward, umeona? I will be taking those kind of setups. Kwa unaweza ukapata 4 ratio 1, 5 ratio 1, umeona? Hata risk pia inatofautiana, kwa sababu let's say kwa mfano mtu ameriski, let's say wewe una dola 100, unasema labda mimi I want to be risking $10 ambayo ni 10% per trade, umeona?
Yeah, sure.
Let's say unasema hivyo, okay. Umepata trade yenye pips 20, utaweka lot size ya 0.05 ambao ukipoteza pips 20 utapoteza dola 10.
Yeah, sure.
Lakini what if umepata the same trade lakini umepata ina risk ya pips 10? Then unaweza ukaongeza lot size, lakini reward itakuwa ni tofauti, kwa sababu amount of money ambayo utakuwa unatengeneza ni tofauti.
Yeah, sure. Don't.
Kwa hiyo yani inategemea, yani it's not fixed yani.
For sure. Okay, so umejibu vizuri. So you guys, watu wengi huwa wananiuliza mimi, "Wewe bro, nitafutie trader ambaye nitakuwa nampa dola 1,000, yani anapata angalau tu dola 100 kwa mwezi." Mtu anaona dola 100 ile ni kitu kidogo sana, kwamba ni kitu ambacho mtu anaweza kukiachieve chap kwa mwezi, unaelewa zile. So mmesikia bro hapa amesema hakuna kitu, hakuna, hii sio biashara, hii sio day worker. So kuna risk ambazo watu wanachukua na that's what inabidi ufocus nacho. So let's go to the tools ambazo mtu anatakiwa awe nazo kama trader, ama skills pia ambazo mtu anatakiwa awe nazo. So unaweza ukaanza na tools then skills, ama ukaanza na skills then tools, kwamba huyu ni trader, kuna vitu yani piga huo, haijalishi ni trader gani, yani ameanza, yuko ni pro ama ni intermediate, kuna hizi tools lazima mtu afanyaje, ajue, azijue vizuri na ajue kuzitumia.
Yeah.
Kuna hizi skills ambazo haijalishi ni trader gani, ni junior, yuko ni intermediate or ama ni pro, lazima hizi skills awe nazo. So nataka utupitishe hapo.
Yeah, of course, ukianza ukisema tools ni common tools. Lazima ukitaka kuanza kutrade at least uwe na simu, smartphone, umeona, uwe na laptop. Kwa sababu why uwe na simu na laptop ni muhimu, kwa sababu unataka upate view kubwa ya chart uiangalie, then kwenye simu unafanya execution, umeona.
Yeah, sure.
Lakini pia unaweza kufanya pia execution kwenye laptop, vyovyote vile yani, umeona.
Simu na ukaangalia chart.
Yes. Wengine wanaenda mbali zaidi, wanachukua monitors na vitu kama hivyo.
Kuna jamaa wanakuaga na masetup yale makubwa, the curved ones.
Ehe. So ile ni nanili ni, lakini ukiwa tuna laptop na simu yako wewe you are good to go, umeona.
So sio lazima mtu awe na zile setups kubwa nini.
Hamna, ile ni preference ya mtu, labda anasema bana, mimi Ni kama vile ambavyo dukani mtu anaweka mabango na nini, yani kama urembo kufanya this is my business, I love it, I want it to look good.
Yes, sure.
Ndo inakuwa kama hivyo, lakini ukiwa na laptop, ukiwa na simu yako fresh, you are good to go, umeona? Lakini kitu kingine lazima uwe na skills. Skills manake
Oh, wait, before kwenye skills, hapo kwenye tools, kuna tools like the software stacks, like kuna zile software gani natumia au website gani natumia za trader yani.
okay, yes, okay, so software kuna MT4, kuna MT5.
Yes.
Sasa hivi hizo ni platform ambazo mtu anaweza akatradia, lakini kuna platform nyingi, kuna cTrader, kuna DX something, kuna platform moja hivi inaitwa DX nini sijui.
Yes.
Ziko platform unajua ziko nyingi, zipo platform zaidi ya 10 za kutrade, ila the most common ones ni MT4, MT5 na cTrader.
Yeah. Yes. 24.
cTrader naona ni very common, umeona?
Yes.
Yes. Kwa hiyo hizo ni
The trading view.
Trading View.
Yes.
Trading View ni platform ambayo wengi tunaitumia kuview chart katika nani kuview chart katika
That's nah. Nah, I think it's not for forex traders peke yake.
exactly.
Yeah.
Kwa hiyo kuview tuseme market zote, kwa sababu kuna mabroker wengine lete umesajili umejiregister kwa broker fulani, utakuta broker huyo hadili na crypto, kwa hiyo hutoona crypto kwenye ile nani MT4 au MT5, yani server yake haipo, lakini Trading View kuna kila kitu, kwa sababu ukiachana exactly, market ni commodity, kuna commodity, kuna index, kuna crypto, kuna forex, zote, kuna future, umeona?
Zote, yeah. MT4, yeah. Yes, haipo. Ukienda trading view utaizikuta. Hata mahindi. Yeah. Yeah, sure.
Yes,
So nawaambiaga watu pia, hata kama hutaki kutrade forex, ukiwa na kale ka basic knowledge, kuna vitu utakuwa unaelewa, yani pia unaelewa kwamba kuna markets tofauti tofauti hizo, sawa? Yani unaweza ukajua soko la dunia la mahindi litakuwaje kwa sababu kwa kutumia zile analysis za forex.
of course Mo Dewji anasema anafanya hivi.
Yeah, so
Nadhani Mo Dewji alivyosema kwamba nikiamka asubuhi naenda nafika ofisini, I'm looking at the trades, anasema mimi na trade commodity, manake anaangalia kwenye price.
yes, yeah, sure. Yeah. Lazima angalie.
Yeah, yes.
Unajua sisi tumekaa zetu tuko Mbinga kule kwa watani zangu tunalima inaitwa nini ile kahawa, au sio?
Kahawa.
Afu watu wanashangaa tu mwakani mbona kahawa bei yake imeshuka, au sio? Lakini wale investor, the real investors, they know the charts, they know the trend, na wanajua baada hapa probably baada ya miaka miwili mitatu bei ya kahawa inapanda itashuka, au sio? Muda gani wa kuinvest, muda gani wa kuhamia kwenye pamba, muda gani. Sisi tumekomaa kule, yani sisi kazi yetu ni kulima, kupalilia, kuvuna, kupiga dawa nini, lakini we don't know the market.
Nilikuwa naongea na jamaa wangu mmoja trader, tukawa tunabishana.
Yes.
Tamuona trading. Nikamwambia ndio trade unajua ni neno fulani vipana. Yeye anaangalia commodities na nini.
Yes, sure.
Nikamwambia Mo hawezi akaingia ofisini afa akaenda eti akapiga fu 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 eti sidhani labda, lakini unajua huwezi sema, lakini
MT4. Yeah. Yeah, you never know, but yani that's trading. Watu wanafikiria hicho tu, lakini ni mtu akiwa na hizo basics za trading, I think ni advantage kwake, kwa sababu kuna maamuzi fulani kama tulivyosema mwanzoni, yani utakuwa unayachukua sio kiboyaboya.
sahihi.
Yani hata ukienda kulima haulimi tu kiboyaboya kama mtu mwingine anavyoenda kulima.
Tunaona mambo ya oil, ya mambo ya gas zinapanda zinashuka.
Yeah, sure. Yeah.
Wengine huko mtu ambaye anakuwa hana knowledge na soko la dunia likoje,
Akwambia huyu mama amalize miaka 5.
unalaumu, lakini ndio hivyo yani.
Unaona? Watu wanalaumu sana serikali mwanangu, lakini kuna vitu vingine ni obvious, that's how the world operates. So asante bro.
Yeah.
Let's go to the sehemu ya tatu tunaita maokoto, sawa? So nataka utupe one of your successful story kwenye forex. Sipendi sana kuongelea story za hela, but if kama ipo, let's talk about it, kwamba kuna siku ni journey yangu itoka hapa kwenda hapa kwa percent fulani, ama nilitoa dola kadhaa kwenda dola kadhaa. Lakini pia you as a person, kuna watu una impact, au sio? Kuna watu unalea, kuna familia, mama, nani nani. Kama umeoa pia utuambie, au sio? Yani tupe hiyo successful story, yani forex imechange nini kwenye maisha yako?
Of course, yani moja kati ya kitu ambacho mi naweza nikasema forex has really changed me ni kwamba I was nobody. Unajua mpaka hata mimi unajua there is a lot of people ambao wana trade, lakini mimi nipo hapa, you are talking to me, manake I am someone.
Yeah, sure. Yeah, for sure.
Na moja kati ya kitu ambacho nashukuru pia, Naweza kuimpact watu. Umeona, I have a free Telegram channel, of course, ina watu zaidi ya 1000. Unajua inaitwa Erudition Capital.
Its name, mtu anaweza kusearch pale.
It's free.
Erudition Capital. Yeah.
I post some free lessons kule, free tips on forex, kwa sababu imeshafika point ambayo unaona kabisa it's time to give back, umeona?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Yes, sasa mi nasemaga kwamba watu 1000 kukaa na kuangalia bila kuwa na exactly, yes,
Man, you're someone, yani watu hawezi kukaa watu 1,000, sio 1,000 tu, hata watu 10 tu ni watu wengi sana.
exactly. So yani kwa hicho kitu I was nobody, I'm somebody, umeona? Lakini ukiachana na hivyo, mi pia nimekutana na watu wengi sana, umeona, kupitia forex, umeona?
Act. Actually, I mean, na mimi tumejuana like it's just because of this.
Obvious ma USDT manini, unakuja una change hivi.
Yeah.
Hata vitu vingine, kwa mfano mi nadhani hata bila forex bila kujua forex nisingejua hata kama kuna kitu kinaitwa cryptocurrency.
Yeah, sure.
Unajua kipindi hicho hata kipindi hicho tunatumia sana Skrill. Mimi na wewe tumefanya sana biashara kwenye Skrill, yes.
Yeah. Yes, Skrill, yeah.
Nilikuwa sijuage hata mambo ya USDT na nini, ehe, mambo ya nini.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo at the end of the day unakuta uko kwenye market, yani unakuwa unajua yani
Una explore kwenye dunia nyingine tena.
kwenye dunia nyingine, yes, that is very advantage.
Yeah, sure.
Lakini mimi nashukuru Mungu, mimi napenda mambo ya shambani, napenda kilimo.
Kilimo.
Mi nasemaga mi I believe in old money.
Yeah, sure.
Unajua old money, yes, umeona.
Old man is a king, man.
Yes.
Kabisa.
Mi mzee wangu amedeal sana mavilimo na amefanya vitu vingi sana kupitia kilimo, hakuwa trader. Kwa hiyo mi naamini kwamba I can improve something ambacho alichokuwa anakifanya, yes, kwenye kilimo.
Yeah, sure.
So mi nakumbuka mwaka jana, kama mwaka hivi, mwaka huu, mwaka jana, yes, mwaka jana nilima, yes, nilima mtama Dodoma, niweza kuexplore kwenye hicho nani mtama, nakutana na watu, yani unajua unafanya kazi na watu wazima such a way kwamba wanakushangaa, mbona kama huyu wewe chali tu na vitu kama hivyo, yes.
Ah, mwaka jana 2023. Sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo yani kuingia kwenye sehemu kama hizo hapo inakuwa fresh.
Na ni mzigo umetoka kwenye forex
Of course, yani yeye unakuwa umetoka kwenye forex na yes, umeona, yes.
umetoka online, umeudownload, umeenda kwenye old man, yeah.
Nakumbuka yani vitu viko tofauti tofauti, umeona, na mi naamini kitu kimoja kwamba if unataka kweli forex kubadilisha maisha yako, it can change your life.
Sure.
Unajua moja kati ya tatizo kubwa ambalo hata vijana wengi wanafikiri kubadilisha maisha ni kuwa maarufu, kufanya hivi, kuchukua labda kutembelea magari makali na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Of course that is part of it, lakini maisha yanabadilika.
Yeah.
Yani kubadilisha maisha ni vile ambavyo ulivyokuwa mwanzoni na kubadilisha.
Na ulivyo sasa yani.
Umeona? Yes, zamani ulikuwa exactly, zamani utakuta ulikuwa unakaa kwa mfano kama sasa hivi ningekuwa nimesema labda ndo nimepiga machua na nini, una issue na nini, ungekuwa unakaa una mzee bana, nimeishiwa hela na vitu kama hivyo.
Yeah. Wewe wa jana na wa leo.
Yani kwa hiyo kuna yale matatizo tu ya kama kijana unakaa kwako unafanya nini, yani vile ile kawaida tu, ile kawaida.
Sure.
Hiyo ni mafanikio makubwa sana. Vitu vingine vinatengenezwa taratibu taratibu, kwa sababu watu wanashindwa kutofautisha kitu kimoja kati ya kupata profit na kubuild wealth.
For sure. Okay.
Ni vitu viwili tofauti tofauti, umeona?
Sure.
Kubuild wealth ni kitu kinachochukua muda mrefu, na hata kama umepiga bingo, kuna mabingo unapiga, kuna muda unaenda unapiga dola 2000, unapiga dola 3000, dola 4000 sometimes, umeona?
Muda mrefu. Yeah.
Lakini you can't call yourself rich ama nimepata, nimetoa sijui dola ngapi mpaka dola fulani, this is my success.
Yeah. Successful.
Man, unakuwa una akili timamu, umeona?
Yeah, sure.
Lakini kama umeweza kubadilisha maisha, umeweza kuajiri watu, hiyo ndio vitu vinavyokumbadilisha maisha.
Sure. Yeah, sure.
Umeweza kuajiri watu, umeweza kufanya kitu ambacho labda nyumbani ulikuwa una wadogo zako, sasa hivi wadogo zako at least unajua wanaweza kaka kaka, vitu kama hivyo.
Hivyo. Yeah, for sure.
Hivyo ni vitu vidogo vidogo sana, lakini ni kitu kikubwa mno sana, umeona?
Mafanikio makubwa sana, yeah. Sana.
Yes, kuwa tegemezi, yani watu wanakuangalia katika umri ambao wengi
Yeah, for sure. Oh yeah. Unajua kwenye hii mchongo yetu, ukiachana trading na vitu vingine, so wanasemaga ile kuna level unafika unajikuta umeanza kulea kabla hujamaliza kukua. That's a success, yani ni kitu ambacho unatakiwa brag, kwamba hiyo man, yani miaka 21, miaka 22, kuna madogo najua yani tayari wanalea kwao, wanaishi maisha yao, yani kabisa hawategemei just because of internet, na imetufungulia hiyo milango yote.
Sure. Yeah. Na nadhani pia the good success story is not ile ambayo wewe unazungumza, ni ile ambayo watu wameipata kutoka kwako, umeona?
Watu wanazungumza. For sure, for sure.
Yes.
Sure.
One of the stories ambazo of course yani it's very touching, kuna mdogo wangu mmoja hivi, yani binafsi, yani mimi I'm so proud. Yani kuna unasema, "What are you proud of?"
Yeye dogo alivunjika miguu. Yaani alikuwa siku ananitafuta, tulisoma wote Mzumbe, lakini alikuwa ameonekana kama amepoteza kabisa hope. Na unajua kuna ile situation mtu amekutafuta, hope yake kubwa ni umfundishe forex atoboe. Kwa kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kumbadilisha kwanza kidogo mindset kwamba okay, this is forex, inabidi uwe calm, umeona?
Yeah, sure.
Uwe calm, utulie. You want to change your life through this hivyo, kwa sababu alivunjika miguu, mara akashindwa tena kuendelea na shule, wenzake sasa washaenda, utakuta mtu umekaa sababu miaka 2 huwezi kurudi tena ukaanza tena kurudi shule.
Sure.
Yes. Lakini sasa hivi I'm proud of him of course. Yani ananitumia nani bana, brother nimenunua shamba eka 15, naambia let's go, let's go.
Man. Sawa.
Nimefanya hivi, let's go. Yani ni kati ya mtu ambao nikisema kweli I'm proud of this. At least unaleta ile furaha, umeona?
Yeah, sure. Yani umetia tabasamu kwa mtu man.
Kuna time unajua unakaa unapata message, mtu anakuandikia message, mwanangu, unajua ni ngumu sana mwanangu, especially kwa mwanaume kuandika, yani mtu ameandika kipande cha paragraph exact, yeah.
Mwanaume. Gazeti tunaita.
Unasema kweli, yani da kweli nimegusa maisha hivi, and that's what I'm proud of.
Yeah.
Na moja kati ya lengo langu kubwa sana kwenye forex ni kuimpact watu wengi sana. Mi na slogan moja anasemaga impact over income.
Yeah, sure.
Umeona? Wanasema utajiri sio hela. Umeona?
Sure.
Unajua hata ukienda kwenye watu wengi sana ukipambana sana kutafuta hela, kuna muda ukishapata sasa, umepata hela, umepata hela. Baada hapo unaona, mbona kama ile happiness niliokuwa naitafuta haipo kwenye hela.
Haipo.
Umeona?
Yeah, sure.
It happens. Na naonaga hizi stories nyingi on the internet, na watu wanasema hivi
Watu wanahisi ni motivation, lakini kama ulikuwa unapata 1000 kila siku na ukiendelea kupata 1000 kila siku unakuta hata haikushangazi tena.
exactly.
Lakini nini una impact kwa watu wengine?
Na hicho ndo kitu kikubwa sana. Yaani unaacha kitu gani? Unajua hata leo hii tunawakumbuka watu kama kina Nyerere, kina nani, hawakuwa matajiri hao, umeona?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Lakini kuna kitu alikiacha, umeelewa?
For sure.
Na hiyo ndio real legacy, umeona?
Kabisa. Hata hao matajiri pia, kuna matajiri ambao wamekufa na utajiri wao na stori zao zikaisha, but when we talk about the Mengis, the Lowassa, watu wameacha kitu yani kwa watu.
Done. Wameacha kitu. Na hiyo ndio ndoto yangu. At least hata siku unaondoka unasema kwamba watu wanakukumbuka kwa sababu umeacha impact. Mtu anasema I have this because of this, I have this because of this. Yes.
Okay, yes, twende hapo kwenye maokoto. So yani hii swali nikiliacha watu wataniua. Like kuna kitu yani statement, ukienda hata kwenye Twitter leo au kwenye Google ukasearch forex ni scam, utakuta results kibao. Sawa?
Kama zote.
So yani forex ni scam, na scam kwenye forex iko upande gani? Na mimi naaminiki kwenye haya maisha yetu kila kitu kina scam, yani kina scam side of it. Sawa? Yani hata kuna watu wanafanya podcast lakini ni scam. Kuna watu wanafanya YouTube ni scam, kuna watu wanafanya kilimo ni scam.
Exactly. Sahihi.
Talking of sijui nini nini zile, tunaelewa wenyewe, au sio? Watu walikuwa wana invest kwenye kilimo wakapigwa, au sio? Let's talk about Isa pia, DSE yenyewe, yani kampuni hadi inaingia DSE lakini still watu wanapigwa, na ni kampuni kubwa, kampuni ambazo tunatumia products zake kila siku.
Sawa sawa. Sahihi, sahihi, sahihi.
Ukienda benki, kuna benki nyingi zimefungiwa, so scam iko kila sehemu. Sasa nataka tuichambue vizuri scam kwenye forex, because this is a $6 trillion market, hatuwezi kukosa scammers hapo.
Kwenye forex.
So scam iko upande gani na scammers ni nini? How to spot a scammer in forex.
Exactly.
Yeah.
Cha kwanza kama ulivyosema, nianze kusema kama biashara zote zina scammers. Tena bora hata naweza kusema bora hata forex kuna sehemu ukiskamiwa inauma mno. Imagine mtu umetoka kijijini umelima matani ya matani, umefika ukakutana na dalali tu amekaa zake pale, akakucheze, ajui hata shambani, akakupiga shanga, yani inauma vibaya mno.
Hajui hata shamba.
Ehe. At least huku ukiskamiwa unaweza ukasema sema vitu kama hivyo, lakini scams zipo. Lakini scams sana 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 kwenye forex inakuja pale ambapo watu wengi wanafikiri, na hichi kitu nataka nikiweke sawa. Watu wengi wanafikiri eti mtu akisema mimi ninafundisha forex anataka kuwascam watu. Umeona?
Yes.
Yani hata kama leo mtu hajui chochote kuhusiana na forex, akisema mimi ninafundisha forex, akienda kukwambia bana forex ni hivi na hivi na hivi, haja kuscam.
Yes.
Hivyo ndo vitu ambavyo yeye anavijua, yani hiyo ndo level yake ambayo anavijua. Scammers wanakuja pale ambapo mtu anakwambia nipe pesa yako nikurudishie return. Hiyo ni moja kati ya scammers.
Nipe $100 nikupe $10 kila siku.
Ehe.
Yeah.
Nipe $100 nikupe hivyo. Umeona?
Sasa kwenye hicho kipengele, maana tunazungumzia kipengele cha account management.
Yes.
Kama unataka kufanya account management, unataka kuinvest hela kwa mtu, as in mtu akufanyia account management, vitu vya kuzingatia ni cha kwanza, either unaweza ukatumia broker. Kuna broker yuko South Africa, I don't know, sijui ni Hot Forex kama nini, ana program fulani inaitwa Pama Fund P something PMM. Yani ni kwamba wewe ni trader, unachokifanya unaambia pale deposit minimum of maybe $200. Anza kutrade, results zako ziwe wazi, then weka criteria pale za kwako, na kuna criteria wenyewe wanataka usizidi. Kwa hiyo mtu mwenyewe anakuja kuangalia results zako, anachagua yeye kufanya investment kwako, anakuongezea portfolio iko hiyo.
Yes.
Kwa hiyo portfolio si ikiongezeka, wewe una as a trader unakuwa una uwezo wa kuongeza lot kwa sababu portfolio yako imeongezeka.
Yeah, sure.
Kwa hiyo broker yeye ndo ana kazi ya kugawanya, na wewe unakuwa tayari umeshaweka kwamba mimi ikifika percent fulani I'm out of the business.
Yeah, sure.
Umeona, lazima ujiwekee kuna certain risk ambayo unategemea labda bana, mimi ikifika 1% loss kwenye nani yangu basi I'm out na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yani unakuwa unaweka criteria unazozitaka wewe, mtu ana trade, umeona. Ukipata profit, broker anakupa cha kwako na yeye trader anapewa cha kwake. Hiyo ni moja, that is the safe way kufanya hiyo account management.
Yeah.
Another way, nenda kwenye kampuni ambayo mnaingia contracts, umeona.
No.
Lakini pia ogopa mtu ambaye anaku overpromise, anakwambia eti njoo nikutradie hapa ni 50-50, wewe utachukua 50%. Hivi niambie, institution gani duniani, kampuni gani inakupa return ya 50% as an investment?
Hata benki haiwezi man.
Umeona? Kwa epuka unrealistic, zile wanaita unrealistic returns. Mtu anakuahidi bana, mimi utakuwa unachukua 60%, mimi nachukua 40. Au hapana, that is not good.
Haiwezekani.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mtu unaweza ukascamiwa kwa namna hiyo hapo.
Scam. So how do you spot a scammer? Kwa hivyo ni kwamba huyu jamaa ananipa unrealistic returns. So mtu yote anayetoa unrealistic returns moja kwa moja ni scammer, si ndio?
Ni scammer. Ni scammer kwa kweli, ni scammer.
Okay.
Siku hiyo kipindi hicho unatafuta tafuta agent, mtu anakuambia bana, hey, natoa 60, unatuma kimya, ukuti chochote.
Yeah.
Umeona?
No.
Kwa hiyo lazima pia hata unavyo kwa mfano let's say unaenda kutoa hela, unahakikisha labda huyu agent at least amekuwa amenyoka au umepata recommendation kwa mtu ambaye unamfahamu.
Mtu unamfahamu, ya. Unamwamini, ya.
Hiyo pia ni scam za kuepuka zinaweza zikatokea.
Scam. Yeah, actually juzi nilipata message kwa mtu akaniambia kuna jamaa nimemtumia hela nidepositie, umeona? Da, mwanangu hapa forex ni scam. Nikamwambia bro, huo umetapeliwa pesa na mjanja wa mjini, sio forex. Yani amekutapeli kwa jina la forex, lakini alichokifanya sio forex.
Exactly, yeah.
Naelewa.
Yes.
So
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho nimeona hata recently kimetokea sana. Kuna makampuni ambayo ni scammers in the name of either cryptocurrency. Wanasikia tuna trade, tuna yani hela inaingia, tunawatradia, alafu nyie mnakuwa mnapata trading sijui nini, nyie kazi yenu sijui kulike, sijui matangazo, sijui kufaafaa, sijui nini hivyo.
Yeah.
Umeona? Wanatumia forex, wanasema hela zinaenda sijui zina nini.
Yeah. Actually recently for the past 2-3 years imekuwa hivyo kwamba oya tuna robot. Ile ilikuwa ni swali lingine lakini tuingizie hapo hapo.
Ehe.
Oya tuna robot lina trade alafu linakupa return kila siku. Let's just speak it's MTFE watu waliingia.
Sahihi.
Let's speak about sijui the calendars, watu wanaingia nakwambia oya tuna invest sijui kwenye mchongo fulani, lakini unaenda kudeposit kwa cryptos na nini, unaelewa hivyo.
Na MTF Na MTF ilikuwa inaonekana kama forex, yani kama MT4, MTF, yani walikuwa smart, mimi nasema.
Yeah, yeah. SCAMMERS lazima watafute hicho kitu kinachofanania, kinafanania ukweli ili waweze kumwini mtu, lazima watafute kitu.
Exactly.
Alafu wanacheza na ile mindset ama dopamine za watu kwamba hawa jamaa wanataka hela kweli, so hapo chap.
Yeah. Na kuna kitu umegusia hapo, umesema marobot na nini.
Yeah.
Of course hii ni mada fani ambayo pia iko very sensitive kwa sababu unagusa kwenye mteo wa watu hapo.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna watu ndo shughuli zao hizo, umeona?
Yeah, nakwambia oya mimi na robot na trade hiyo uhakika.
Yani hii hapa robot. Lakini unajua wanasema hivi, ukiunderstand namna ambavyo forex inafanya kazi, forex ni decision ambazo zinafanywa na bulls na bears. Yani kuna watu wanataka kubuy, kuna watu wanataka kusell.
Yes. Nataka kusema.
Wanasema wengi wapi, you should join the major.
Imagine.
Maanake kama watu wengi watabuy, Then price will go up.
Yeah, sure.
Kama watu wanaotaka kubuy wakakutana na force kubwa ambayo inataka kusell, then the market will return. Tunasema is zero sum game, yani somebody is winning by somebody else losing.
Yeah.
Umeona?
Yeah, for sure.
Kwa hiyo robot sawa, ukiwa una robot, mimi kwa experience yangu kidogo ambayo nimefuatia fuatia sana, marobot huwa utakuta robot linaweza lina make moja kati ya kitu ambacho wanachokifanya, wanauza marobot, wanatengeneza data zile sijui nini, ehe.
Yeah, sure. Tunatumia previous data kupredict.
Robot haliwezi likawa sustainable, yes, kwa muda mrefu. Kwa hiyo inaweza tu labda in a short period of time, labda mwezi mmoja ama wiki ama siku tu, yani kwamba umelisetia kwamba ikitokea kitu fulani fanya hivi, lakini baada hapo ikitokea major changes na nini utakuta haifanyi kazi.
Yeah. Au wiki ama siku
Lakini pia that is also an opportunity to scammers. Wanakwambia hii ilikuwa ni volume 1, sasa hivi tunakupa update, ehe, volume 2 tunakupa update, sio nini, hii ilikuwa dola ngapi, dola ngapi.
Tuna upgrade. Lipia dola 50, ongeza dola 50.
No, learn how to understand the market. Nenda kafanya trading manual. Na uzuri siku hizi bana, opportunities zimekuwa nyingi. Kuna opportunity katika prop firms na nini, yani hata kwenye masuala ya mitaji na nini inakuwa ni rahisi sana. Yani wewe jifunze skills, anza kutrade lako taratibu taratibu. Baada hapo ukiona mimi am good to go, then you go to the prop firm, unaenda you make a fortune. Yani unajua that's how it is.
Sure. Okay, let's go back to one of the big question. Wanasema many traders are not making it in the market, wanapata pesa kwa kufundisha. Sawa. Hii nadharia mimi binafsi sikubali, sawa, cause mimi nimekuwa kwenye game ama washikaji zangu wenyewe ni washikaji mnao trade, au sio? I know how hard it is to take $100 to a Tanzanian. Sawa, najua yani ni ngumu kiasi gani kuchukua $500 kwa Mtanzania.
Sana.
So yani maisha yenu mnaishi kwa kufundisha watu kutrade na sio kwa kutrade. Sawa? Lakini swali B, how do you spot a scam mentor? Sawa? Swali C hapo hapo, kwa mtu ambaye anaanza kujitafuta, una muadvise vipi yani kwenye free resources, kwa nini mtu asianze kujifundisha mwenyewe kama anaweza, au sio? Au mtu kiasi gani ambacho wewe unaona kabisa, "Ah, oya mwanangu, kama unajitafuta, make sure yani usitumie zaidi ya dola 100 au dola 50 au dola 10 kumlipa mtu ili akufundishe, au sio? Jitahidi kwanza kufuatilia hiki na hiki, hiki na hiki, then hivyo unani, ili tuondoe hizi lawama kwenye game kwamba kuna watu wanaishi kwa ajili ya kufundisha, au sio? So nataka twende deep hapa.
Kwanza moja kati ya kitu ambacho nataka niseme, moja kwanza, kufundisha sio kitu kirahisi.
Yeah, sure.
Umeona? Unajua moja kati ya kitu ambacho pia nimekuja kugundua, kuna mtu ana knowledge ya forex, lakini tu kutoa tu ile information kutoka kwa, not everybody is a teacher, to be honest.
Yeah, for sure, for sure.
Unajua concept inaweza kawa ndogo, mtu akakuelezea kitu fulani, unaweza kuona mbona huyu amenielezea rahisi sana kuliko huyu jamaa. Kwa hiyo not everybody is a teacher.
For sure.
Umeona? Lakini mi nadhani tu ni kama most of the people coming into game wameona wamefanya kama trend, yani kwamba ukifanya forex ukipata vi profit then unakuwa na hiyo ni moja kati ya boy.
Lazima wewe ni expert wa kufundisha, unaweza kufundisha kwa sababu umepata profit.
Yes, unaweza kufundisha. Amna. Me, I know people tena, they are my student, they are very good, lakini anakwambia da mentor, mi bana swala la kufundisha bana, siwezi kabisa.
This is for sure.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo yani na hiyo ndo kitu ambacho ni kibaya. Unajua watu wengi wanaingia kwenye game wanataka mimi nataka nifundishe, bado hata wenyewe hawajaanza kuona profit. Kwa hiyo anaona anaweza akafanya narration, na ndio maana watu wengi wanaofundisha they are not teaching, wanaelezea kitu ambacho na wenyewe walielezewa.
Yeah, sure.
Unajua there is a difference.
Kuna a good narrator and a good teacher.
Exactly. Yaani kuna mtu anaanza kukwambia bana, ukiona hii inaitwa hii support ama hii inaitwa sijui terms mbalimbali ambazo wanakuwa wamenanili na wewe uliambiwa.
Hicho ni kitu ambacho na wewe uliambiwa tena.
Sasa it comes ukikutana na a smart student anakuuliza maswali, na hapo ndipo ambapo wewe utaanza kuonekana kama ah, mwanangu mbona kama nani.
Mieyosho.
Bahati nzuri mimi I get a lot of students wa namna hiyo kwamba bana mi nimesoma sijui nimefundishwa sijui nimeenda sijui kwa nani na nani, na mi naambiaga those stories are none of my business.
Yeah, sure.
Wewe kama umeenda huko usije ukaanza kusema kama mentor yako alikuwa amekuscam. Hapana, hizo zilikuwa you paid for the pre-information, na ndio maana
Yes, you have to pay the cost to be the boss, man.
yes. Sasa hapo ndo inakuja kwenye swali lako jingine kwamba how sasa mtu unaweza ukapataje information. Mi naona before kwanza kwenda kutafuta sehemu ya msaada kwamba mimi nataka nifundishwe, labda nataka nifanye nini, umeona? Cha kwanza anza kupata zile information za kawaida ambazo ziko free. Kwa mfano kuna vitabu vya Baby Pips viko kwenye site babypips.com, wanakupa introduction what is forex about na vitu kama hivyo. Nenda YouTube, Fanya a little research. Kuna channels mbalimbali ambazo zinaongelea kuhusiana na trading.
Trading.
Yani pita pita, kuwa na, yani usiwe empty kiasi cha kwamba ni rahisi wewe kuwa na nini.
Kuskamiwa.
Yes. Kitu kingine, unavyomfuata mtu, make sure unamuuliza mentor kile kitu ambacho wewe unakitaka, na unaweza ukaangalia kitu wewe
You can trace his or her portfolio, nini nini hivyo.
Exactly. Na siku hizi iko rahisi, iko rahisi. For example, kila kitu kipo online.
Kila kitu kiko online.
For example, mfano mimi naweka na track results zangu kwa kutumia FX Blue.
Yes.
Umeona? So mi huwa na post tena, hata even on my stories on Instagram ipo FX Blue. Yani mtu unamwonyesha, bana, hii wiki we are up 20% this hii 5 hii wiki I'm down.
20%, 5%, yeah. But Prio, we are talking here, watu hivyo vitu wanavisikia, lakini still kesho utakuta kuna mtu ameskamiwa. Utaenda utamuuliza, ulimuuliza huyo mentor wako portfolio yake? Atakwambia hapana. So I think shida inaanzia kwenye mtu mwenyewe, the mindset kwamba yeye anataka hela tu, hataki kufuatilia hivyo vitu. Hivi vitu tunavyoongea hapa kwamba nenda kaangalie portfolio yake, muulize maswali mentor wako kabla hujalipia.
Yani kuna namna fulani ukiuliza maswali mtu, kuna namna fulani pia hata anavyokujibu, anavyo unajua kabisa. Unajua kuna mtu mwingine ana knowledge, ana information, lakini tu namna ambavyo wewe anakujibu unaona kabisa, hapa mimi sitowezana.
Hapa uongo, yeah.
Si feel kwamba ile welcoming kwamba bana njoo ujifunze, utapata hiyo upate. Make a call, umeona? Mpigie mtu unataka kumlipa, mpigie simu, umeona, ongea naye. Bana mimi iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani iko hivi?
For sure.
Huwezi kwenda kusolviwa tatizo kwa mtu ambaye unaona haelewi tatizo lako.
Yes.
Unajua hata kwenye biashara tunasemaga hivi, tunanunua kwa mtu sio kwa sababu yule ana bidhaa nzuri labda kuliko mtu mwingine, lakini tunaona kabisa huyu ananielewa mimi ninachokitaka kuliko mtu mwingine.
Sure.
Umeona? The same as kwa mtu inabidi ongea na mentor yako, muelewe, elewa kabisa mentor anaelewa unachokitaka. Kama haelewi, just go for others. Lakini kitu kingine pia, omba hata recommendation. Unajua pia wanasema wengi wape, umeona?
Sure.
Mtu ukiwa genuine, wewe huwezi ukaenda sehemu labda let's say Twitter, wanasema huyu jamani scammer, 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 scammer. Yani unaweza huna proof, lakini lazima uweke question mark kama unataka service kutoka kwa huyo mtu.
Hizo.
Kwa nini watu wengi wanalalamika?
Wanasema, yeah, sure.
Umeona? Lazima uweke question mark. Kwa hiyo pia hata kwenye recommendation, unajua
You can just, kwanza sasa hivi dunia iko nini, yani just post kwenye Twitter, hiyo nataka mentor forex
very open, give me some recommendation.
recommendation, wachague short list kutoka kwa wale mpaka unapata mtu mmoja, yeah.
Simple, mtu ataandika pale. Exactly, yeah.
Lakini watu wanaenda uchochoroni, yani unajua kuna watu wengine hata kupost tu hiyo Twitter hicho kitu, yani yeye anaona tu hawa wataniona mimi sijui ni, unajua zile, lakini hapo ndo unaenda kupigwa.
Hamna, lazima ufanye research. Na pia sio pia mbaya hata kusoma kwa mentors tofauti tofauti, because maybe unajua tunasema tunachokitafuta ni 10, lakini there is different ways of getting to 10.
Yeah, sure. Yeah, 10, yeah, sure.
9 plus 1, 8 plus 2, 20 divide by 2.
Yeah. 5 5.
Hizo ni njia za methodologies tofauti tofauti. Umeona? Mimi kwa mfano naona I have a couple of friends, traders. Umeona? Sometimes utakuta nimeingia entry na yeye yupo hapo hapo, yeye yupo, lakini the way we are defining the market it's differently, yani ni tofauti, lakini wote tumepata entry moja. Umeona?
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna namna tofauti tofauti ya kunarrate. Umeona? Kwa hiyo chagua sehemu ambapo mtu utakuwa comfortable kuuliza maswali, utapata ile huduma. Na siku hizi iko hivi, ngoja niseme, hakuna madarasa ya mwezi mmoja, wiki mbili, wiki moja. Hiyo pia ni red flag. Mtu anakwambia wiki, anakwambia it's one week course. Day 1 tutasoma sijui market structure, day 2 tutasoma sijui nini, day 3 tutasoma that's a lie, man. Huwezi kusoma forex mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu ukaelewa.
Moja. Na ukawa profitable, yeah.
You should have someone ambaye sasa anaweza akakumanage, ukapata community ambayo unaweza ukakaa mwaka mzima, mwaka, miaka miwili ukakaa na mtu.
Akakumentor.
Na it's not cheap. Aweza kukwambia dola 50,000 mtu aweza kukwambia eti shilingi 50,000.
Au ndio ile una mentor, ni yeye mentor kila siku ana jina mpya la course. Ana Sudoku strategy. Strategy. Kesho ana,
Kwa lugha tu nyepesi pia unajua cheap is expensive manangu.
yeah, sure.
Huwezi kukuta mtu ana offer kozi dola kidogo nyingi nyingi alafu pia akawa na something cheap. Unajua mtu anaweza akakwambia bana nipe 100,000, lakini tu wiki moja nimemaliza naye. Yule anapata faida kwa sababu wewe wiki moja tu kuongea na wewe upata laki, manake si siku moja shilingi 20,000, kwani hiyo ni nini?
Yeah, for sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo find something ambacho itakuwa ni Ya muda mrefu, unakaa nao muda mrefu, then that's a good mentor.
Ni hela nyingi. Tumalizie swali la mwisho hapo, ile swali wanauliza watu pia, like if you are earning a lot of money, why are you charging? Yaani mtu anataka aje kwako wewe umfundishe kutengeneza pesa, lakini for free, kwa sababu wewe si unapata pesa kwenye kutrade, kwani una charge?
Kwa nini unacharge? Ah, bro, hakuna unajua hata pia hela unaochaji pia it's not even worth kitu unachompa mtu, umeona?
Yeah, sure.
You are not charging for value ambayo wewe unampa, because mi naweza nikasema hata mimi mtu anakuja namfundisha vitu tunavyokuwa tunaongea naye, ukiachana tu na forex, ni vitu ambavyo priceless unaweza kusema, umeona?
Yeah, sure.
Yes, lakini you charge for the time. Lakini pia kitu kingine, yani forex, yani ukae kumwelekeza mtu forex,
A $6 trillion market just for yani umfundishe mtu how to compete and that na akapata keki yake for free.
bro, yeah, naweza nikatoa nani moja leo hii, ukiambiwa kitu kina value $500, hata wewe pia kuna userious fulani hivi utauweka, yes, kwamba nimetoa hela hapa, umeona?
Utachukua, of course. Sure.
Lakini unaambiwa tunaenda YouTube hivi.
Elimu ya shule tu, watu wanasoma UDOM pale wanalipa sijui 800,000 kwa mwaka, lakini angalia msuli wanaochukua.
Unajua mimi huwa na umeona, mimi naambiaga mimi kwa mfano mimi natoaga recommendation nyingi sana ambazo mimi ndo sehemu ambapo nimesoma na kuunderstand market vizuri.
Lakini no one gives an F.
Hamna mtu anajali.
Yeah.
Nawaambia watu bana, okay, labda read this book, read this book, naonyesha bana hichi kitabu labda mi pia ninacho dukani nakiuza, mtu anasema, ah, labda huyu anataka tu kutuuzia kitabu.
Yeah, sure.
There is where I get the information, kwa sababu information bana zinakuwa tofauti tofauti. Umeona, mimi binafsi, for example, the way na understand market, mimi napenda sana matrader wa zamani, napenda sana kufuatia those guys are the real G's, man.
Yeah, sure, for sure.
Sasa I'm a good reader, napenda sana kufuatia matrader wa zamani. Wale jamaa wana uelewa mkubwa. Yani kama ukiweza kusikiliza matrader kama Bill Williams, ukimsikiliza mtu kama Mark Douglas, umeona, kuwasikiliza matrader wa zamani zamani wale wanapoongea, their narration, YouTube ziko video kibao, lakini if you kumwambia mtu
Yeah, sure. Watu, hamna mtu ambaye yuko tayari kuchukua lisaa lake limoja akasikiliza, na anataka wewe umsaidie kudigest, lakini anataka for free. So I think hiyo ni moja kati ya swali nakutaga nayo sana. Watu wanasema these guys are not making money, they are making money kwa kufundisha. I'm like, mi wanawaambia tu hivyo, just go and learn how to trade, it's free, YouTube, alafu nenda katafute hao watu wa kufundisha uone utapata.
kwanza kitu kimoja, kama unaona teaching is easy, wewe weka tu bwana, mimi nafundisha, uone kama una mtu
Yeah, alafu uone. Achana hata na forex, just sema hata unafundisha physics, uone huo mziki utapata hivyo vichwa.
utakuja na watu
Si wewe umemaliza PCB sijui PCM yako, just try uone kama ni rahisi ya.
kufundisha watu nani. Mimi nakumbuka hata last, nakumbuka nilikwambia, nakumbuka mwaka jana sijui mwanzoni, na ndo the last time nimefanya mentorship ilikuwa nilifanya kama big nani mentorship hivi.
Yes.
Nakumbuka I offered a mentorship, nikapata wanafunzi 100, wakaja tena 100, umeona?
Sure.
Sasa una wanafunzi 200, bro, 200 people wanakuja, wanajua kabisa, wanakuja, wanajua
Kila mtu ana shida yake hapo.
wanaweza wakapata kitu kutoka kwako. Sio kitu kirahisi, manake una kitu cha kuwaofa, umeona hicho.
For sure. Yeah, sure. Okay, let's tunaelekea kumalizia. Let's go to WTF la prop firm, sawa? So kuna hii kitu imekuja sasa hivi, watu wengi wanatrade na prop firm, lakini kuna scams nyingi au kuna kufungiwa kwa kampuni ambazo zinaofa mitaji kwa traders, kuna kushindwa ku withdraw kwa traders, kuna hivyo malalamiko like how this prop firm works, au sio?
Sahihi.
Okay, so Prio, kwa kumalizia, like nataka utueleze au tueleze watu au vijana, wazee kwamba unaona forex kama ndo future proof ya utajiri, kwamba mtu lazima afanye forex peke yake ama awe trader ndio awe tajiri, sawa? Au sio lazima kuwa tajiri, hata kutengeneza kipato chake cha kila siku, kila mwezi au kila mwaka lazima awe trader, au kuna michongo mingine ipi ambayo wewe unaona kabisa si mtu anaweza akafanya na akawa profitable?
Na of course, yani ukija kwenye concept ya utajiri, maana unazungumza wealth, umeona?
Yes, sure.
Ukitaka ku create wealth, moja kati ya principle ya kwanza lazima uwe na multiple source of income.
For sure.
Hicho kitu huwezi kupingana nacho, umeona? Kwa hiyo binafsi forex inabidi Iwe kama sehemu ya kukupa income, kwa sababu wanasema hata unavyotaka kufanya biashara lazima kuwe na source of income.
Sure. For sure.
Source of income wengine wanapata kwa wazazi, wengine wanapata ameuza sijui nini, lakini forex, kama una trade forex inakuwa source of income nzuri. Then baada ya hapo diversify into different stuffs ambavyo umevifanyia research. Kwa mfano mtu unaweza kudiversify kwenye kilimo, unaweza ukafanya biashara nyingine yoyote ile ambayo wewe umeifanyia research na umeona hapa unaweza ukatengeneza cash flow, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi, cash flow.
Yeah, for sure. For sure. Yeah, sure.
Cash flow, lazima upate sehemu ambayo inakutengenezea hela kila siku. Umeona, kama labda umechukua bidhaa fulani, labda unaziuza, vitu kama hivyo hapo.
Yeah, sure.
Cash flow ni muhimu sana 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 sana. Na mi nadhani hata ukiangalia mabilionea, ukipanga mabilionea hata hapa 50, sijui kama kuna forex trader hata mmoja, kuna mtu anatrade forex, no, lakini kuna watu wana deal na mambo ya mastocks na manini pia wapo, lakini what makes them famous is their business ambayo kwenye mzunguko.
Okay. Yeah, sure. Yeah, sure.
Umeona, huyu ana nini, huyu ana nini. So kama kijana, of course, your 20s, 30s na 50s, kokote kule, dare to do a business, utengeneze cash flow, kwa sababu hiyo ndio kitu cha muhimu. Lakini kitu kingine kati ya na cha msingi sana, tujifunze elimu ya fedha. Naona traders wengi wana financial education very important.
Financial education.
Unajua
Kuna mtu anajua financial markets but hana financial education.
exactly, financial education ni muhimu, elimu ya wewe unatumiaje fedha ili iweze kukupatia fedha nyingi. Umeona, kwa sababu forex pia ni very addictive. Unajua biashara ambayo unasema bana, unaingia unapata pesa, unaingia unafunga, una nini, inaweza kukupa kwamba mimi siwezi nikafanya kitu kingi, kwa sababu ukiangalia in fact hakuna biashara itakulipa zaidi ya forex, as in kwamba unaenda una place order unafanya nini. Biashara nyingine zitakuwa zinakupa taratibu taratibu hivyo.
Sure.
Hicho kitu kinafanya vijana wengi wafikirie kwamba siwezi nikafanya biashara nyingine, this is the only way out.
This is the only way. Yeah.
Yes, it is true, forex can give you money, lakini lazima, kwa lugha nyingine, huwezi kumrithisha mtoto wako forex.
Ku diversify. Ku trade forex, yeah. Lakini you have shule anaweza, una mashamba anaweza risk au sio?
Ehe.
Una biashara, una duka nini?
Yeah, una biashara, duka, hivyo unafanya hivyo, yes, unaweza kufanya hivyo.
Sure.
Mambo mengine haya ni kama yeye akija kuwa na nanili, basi unakwenda atafanya, ndo vitu yani online inabidi not only forex, mtu anafanya cryptos, mtu anafanya chochote kile ambacho kinakupa pesa labda kufanya online.
Ana interest nayo atafanya. Yeah.
Achana, usije ukachanganya na biashara ambazo mtu anafanya online, hapana.
Yeah, sure.
Yani anything online, yani kitu ambacho wewe investment yako ilikuwa ni knowledge na kapesa kidogo, then unaanza kuzimake, kama vile kwenye cryptos, kama vile kwenye forex.
Hivyo tu. Ni ngumu sana kumrithisha mtu, yeah.
Yes, umeona. Lakini ukitoa huko pesa, go outside, tengeneza cash flow, make money, hivyo, be happy,
Kafanya mchongo mwingine. Thank you, bro.
simple.
So guys, that's it for our podcast Gabi Loves Tech. Leo inaruka kwa YouTube ya Bongopods na kwenye podcast Google Podcast pamoja na Spotify. Unaweza ukasearch tu Gabi Loves Tech ama Gabi Cast, the podcast itakuwepo huko. I hope next time, bro, tutakuja tutafanya session nyingine, mwendelezo wa hii au lifestyle session na vitu kama hivyo hapo. So thank you for your time, bro.
Thank you. Lakini pia kwa mtu ambaye labda anataka kunitafuta, I'm available.
Yes. Your social media na stuff.
My social media PRIOH360, Instagram, Twitter, PRIOH360. Lakini we also have a free channel na hata kwenye Instagram pia ya channel ya trading inaitwa Erudition Capital.
Erudition.
Yes, anaweza akafanya hivyo.
Yes. Lakini your bookshop pia unaweza ukairudia.
Yes, for people who are bookworms tunawaita, people who are interested in reading, because that is where knowledge zimekaa. Wanasemaga knowledge zipogo makaburini na kwenye vitabu.
Sure. Vitabu, yeah.
Yes.
Sure.
So for watu wanaopenda kusoma pia, you can find us also on Instagram, Bookish Avenue. Any type of books you can get na vitu kama hivyo. Tupo Kariakoo pale, umeona.
Pamoja sana, bro.